Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yetu ya Ismo Graphics Video Production. Naam, basi mimi nikijulikana kama Ismail Muhammad ambaye ndio CEO wa Ismo Graphics Video Production. Leo hii niko na wageni, tumebarikiwa kutembelewa na wageni ambao labda mshawaona katika filamu yetu mpya ya Afande Kubus. Basi bila kupoteza muda, ningependa niwa introduce waigizaji hao machachari ambaye mmoja wao anajulikana kama Kacharapani katika filamu hiyo na mwingine anatambulika kama Afande Kubus. Tukianza kwa upande wangu wa kulia, nadhani tuko na Kacharapani. Karibu sana bwana Kacharapani, na ningependa uji introduce na utuelezee kifupi kukuhusu.
Naam, shukran, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Abdallah Abubakar almaarufu kama Gaucho, lakini katika filamu tulioicheza najulikana kama Mzee Kacharapani. Kwanza kabisa nizungumzia maana ya Kacharapani. Kacharapani ni neno la Kihindi linalo kachara ni kitu kichafu ama uchafu, alafu pani ni maji machafu.
Naam, kama mlivyosikia wapenzi watazamaji, huyo ndo Kacharapani anayejulikana kama Abdallah ama kwa jina la utani Gaucho. Na upande wangu wa pili tumebarikiwa kuwa na Afande Kubus, naye pia atuelezee kiufupi kumuhusu yeye. Naam, karibu sana Afande Kubus.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Nasur Abdallah aka Chief Leba, ndio jina natambulika sana. Na kwa hiyo kipindi hiyo film tumeifanya imepita hiyo nyuma. Hiyo film tulikuwa tuna ya Afande Kubus, nacheza kama hapo Afande Kubus. Simuliona mimi mwenyewe ndio hapo nilikuwa Afande Kubus. Leo jina Afande Kubus imetokana kulingana vile napenda kupiga Kubus pakiti kama 3 4 hivi. Ndio ikabidi nipatiwe jina Afande Kubus. Si hata wenyewe mnaona mashallah hapa mwile ushaona vile nanoga. Natokea mtaa ya namba 8. Wacha niwasalimie watu wa namba 8. Hai, namba 8 massive. Holland.
Karibu sana bwana Afande Kubus, na tumefurahia kupata wageni kama nyinyi leo. Basi ni labda ningependa kuuliza pia kwamba mulianzaje uigizaji, yani ilikuwaje mpaka mkapata hii idea mkakuja pamoja, tukiangalia kuwa kila mtu hapa kuna kazi yake, kila mtu amekuja Qatar kufanya kazi yake maalum iliyomleta hapa Qatar, na ilikuwaje mpaka ikafikia kwamba nyinyi mkaamua kufanya filamu, na mulijuaje kwamba hichi kipaji cha kuact mko nacho? Labda mkiwaelezea wapenzi watazamaji, tukianza na Gaucho.
Huku tumekuja kikazi, tunafanya kazi za watu na kuna muda huwa tunapata time ile tunakuwa na free time. Hiyo wakati tulikuwa tukienda uwanjani tukicheza cheza mpira, lakini baadaye ikaja ikatokea kama wakati tunatembea hivi, tulikuwa njiani mimi na wenzangu watatu. Tulivyokuwa njiani, mmoja wetu akawa anakunywa labani. Wakati anakunywa hii laban akaimaliza kabisa, alafu akampatia ile chupa ile, akampatia mmoja wetu. Wakati haina kitu, yule akajua iko, akishika hivi akitingisha, anaona hakuna kitu, akaanza kucheka. Ikabidi kwa kuwa mmoja wetu pale hajaona, ikabidi naye sasa ailipize kwa mwingine, akampatia yule mwingine. Kumpatia yule mwingine, tukaona yule yani kama akamind, afu sasa tukacheka, ikawa ni kitu cha fani yani. Tukasema hebu acha tuichukue na kamera sasa, tukairudia tena yani sasa kuichukua na kamera. Tulivyoirudia vile tukaipost kwa status ya WhatsApp, tukaona watu wana react yani, watu wanacheka, yani imekuwa ni kitu fani. So tukaona kumbe ina maana sisi tuweza kufanya kitu ambacho kitaburudisha watu, kitatumbuiza watu. Ndio ikabidi sasa tuje na hiyo idea, kwa nini tusikae chini tufikirie tutengezeni kitu cha kufurahisha watu, ndio tukafikiria kufanya hiyo filamu.
Kama mlivyosikia, hiyo ndo idea ilipopatikana. Yani tuseme ni kwamba mulianza kama mtani, kama jokes, na mkaona kweli sisi tunaweza kufanya kitu kikaridhisha watu, kikachekesha. Kwa upande huo ulikuwa mmejifurahisha nyinyi wenyewe, lakini tunaona kwa sasa hii mmeweza kufurahisha umati mkubwa sana ambao singependa kuongelea ni wa kiasi gani, sababu mpaka sasa hii tunazidi kupata watu tofauti tofauti wanaoview filamu kama hiyo. Naam, basi na nikija kwako bwana Afande Kubus, tunaona kwamba ameongelea kwamba alikuwa mkicheza mpira, mkiwa mchezaji mpira, labda utuelezee kuhusu uchezaji mpira, ilikuwaje mpaka mkatoka katika kucheza mpira mkaingilia katika uigizaji? Hichi kilikuwa ni kitu kiko ndani yako labda, ama awali ushawahi kufanya vitu kama hivi hapo nyuma, ushawahi kuact ama ndo mwanzo sahihi ulikuwa unaanza kuigiza?
Naweza sema hivi, hiyo kipaji ku act haikuwa kwa damu yangu. Ushaona? Lakini naweza mshukuru Bwana Gaucho, kwa maana yeye ndo kwa maana afanya nini, ameniingiza hapo.
Naam.
Alinipa ile moyo akiniambia ni aje, we waweza yani pia kuact na karakta fulani itakufaa, ushaona.
Naam.
Nikamwambia okay, tutajaribu tuone vile itakuwa.
Itakuwa naam.
Lakini kusema kweli alhamdulillah nimeona imepokelewa vizuri na watu wenyewe wanatukubali, wanasema vijana mna talent tunaweza. Tukajua la kumbe pia si mpira pekee tunaweza, hata pia comedy tutafanya nini, tunaweza.
Naam.
Hawezi tuamini bro, aliandika script leo leo, asubuhi yake tulianza shooting.
Naam. Mashallah.
Wallahi billahi. Unajua tunaona kama ni uongo, lakini ndio kitu ilikuwa fact.
Nice.
Kwa maana tulisema hakuna muda wa kupoteza.
Naam.
Idea imekuja. Na akasema kuna bwana Ismail ako na kamera nini na nini, na kamera imelala vitu kama hizo. Ushaona? Tukasema
Afande Kubus kiliweza kuchukuliwa kwa muda mfupi sana, na tunashukuru kwa ile mapokezi mliowapatia, yani umewapatia motisha wa kufanya vitu zaidi na zaidi. Tukituongelee filamu ya Afande Kubus labda, na mumeonaje mapokezi ya maviews? Kama tulivyoona tumepata views, tumeweza kupata views 1000 na kwa siku moja peke yake. Kwa muda mfupi sana mmeweza kupata views 1000, ambapo kwa waigizaji wageni katika hii sanaa kama tulivyomsikia Afande Kubus ni filamu yake ya kwanza. Na pia labda utuelezee wewe kama mbeleni ushawahi kufanya, hapo awali ushawahi kufanya uigizaji, kwa sababu naona natumai yani sote ndo tunaanza hili jambo, lakini mapokezi yamekuwa makubwa na tunashukuru sana. Labda utuelezee unaonaje mapokezi haya kwa mafans wetu.
Kwanza wacha nizungumzie kuhusu hapo awali kama nishai kufanya hili jambo. Kusema la kweli, awali sijawahi kufanya hili jambo, lakini mimi nina kama kitu yani ndani yangu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa sikijui, lakini watu washai kuniambia huko nyuma, washai kuniambia kuwa wewe, madamu nikizungumza na watu naona muda mwingi watu wanafurahi, wanacheka, ushaona? Mimi naweza tu yani nazungumza tu kawaida, lakini na kwa kuna uchekeshaji ndani yangu. Na nilikuwa sijui wala sijatilia maanani ya mambo, lakini nishai kuambiwa kuwa bana wewe unafaa uakti haswa haswa mambo ya vipindi vya Kiswahili hivi. Lakini sikutilia maanani kwa sababu wakati huo sana nilikuwa na focus kwenye mpira. Mimi naamini kuwa mpira ndio utakao kunitoa. Alafu nikirudia kwenye uzinduzi wa hii filamu, watu walivyoipokea, walai kusema la kweli namshukuru sana Allah, sikuamini yani. Mimi mwenyewe sikutarajia hichi kitu kama kitakwenda hivyo, sababu si tulifanya ni kama matani tu, yani ile wacha tuangalie itakuwaje. Lakini kusema la kweli kitu kimekwenda, nisijaamini kama kwa siku moja tumeweza kufikisha watazamaji 1000 kwa siku moja. Hiyo ni wametupatia yani motisha, yani wametupatia nguvu yani katika kuendeleza vitu vingine. Maana wengine paka naona comment zao, mtatuachia lini tena kitu chengine hichi tumekipenda na nini. Sasa ilikuwa tumepanga yani ni matani yani tu tufanye ile afu tu relax, lakini sasa hii inabidi tu si relax tena, sasa tuendelee kufikiria vitu vingine, kuumiza akili na tufanye vingine. Na kweli yani sasa hizi tunaanza kuandaa vitu vingine, na inshallah watu watarajie vitu vingi tena kutoka kwetu inshallah.
Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia mambo mingi yanakuja, yako jikoni, yanapikwa. Kwa hiyo kama uko hapo hivyo na bado huja subscribe katika channel yetu, please na kuomba usubscribe. Tutakungojea usubscribe.
bolo bhai sahab. Bolo bolo.
Subscribe karo kia hua.
Haya, nadhani sasa hiyo washa subscribe. Tuongelee changamoto walizozipitia, tukiangalia kama hawa ni vijana chipukizi ambao ndo wameingilia katika sanaa ya uigizaji, na labda tukiongelea kuhusu kipato ama uwekezaji wenu, je, mko na wadhamini wowote ambao wanawasimamia labda katika kutoa filamu kama hizi, ama ni nyinyi wenyewe mnaingia kwenye bajeti yenu ya mifuko? Kwa sababu kutoa filamu si kitu kirahisi. Tukiangalia ile filamu kuna vitu vingi vimegharamikiwa. Je, kuna udhamini wowote ambao wanawasaidia sasa hivi katika kutoa filamu kama hizi, ama mnatumia mbinu gani?
Pia upande ya udhamini nini na nini, ningependa kumrushia boli bwana Gaucho, kwa maana yeye ndo director, ndo manager wangu. Wacha imalizie kila kitu.
Katika ile filamu tuloitoa hivi karibuni, kuna vitu vingi vimegharamiwa, lakini kusema la ukweli hakuna udhamini wowote kutoka kwa mtu yeyote. Ile ni sisi wenyewe tu tumejitolea, na tukajitolea pia katika gharama zozote zile sisi tutagharamia, ili mradi tu kutumbuiza watu. Naam, kwa hivyo watu wanafaa ku appreciate kitu tumefanya, kwa sababu tumefanya kwa ajili ya mafans, hatujafanya kwa ajili yetu, tumefanya kwa ajili ya mafans, maana tukajitolea mpaka kugharamika kwa ajili ya mafans wetu. So hakuna udhamini wowote yani, ni sisi wenyewe.
Naam.
Basi wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia kwamba hakuna udhamini wowote, watu wanagharamika pesa ili kukuchekesha wewe hapo ulipo, ukiwa umeboeka, ukiwa umemaliza kazi, umechoka, ukiwa uko hapo nyumbani labda na mke wako mnataka kujiburudisha, kuangalia filamu kama hiyo ya Afande Kubus. Basi sisi hatuna mambo mengi ya kuwaomba ila ni kusubscribe. Mkisubscribe at least tukifika ile limit na sisi hapo mbeleni tukianza kulipwa tutazidi kuendelea kuwatumbuiza nyinyi wapenzi watazamaji. Naam, basi ningependa basi tuwaulize kuhusu hii filamu ya Afande Kubus, changamoto mlizozipitia mpaka mkatoa hii filamu, sababu nyinyi mkiwa bado wageni katika jambo kama hili lazima kuna changamoto mbili tatu mlipitia. Je, mkielezea kwa ufupi changamoto mlizozipitia ni gani katika kutoa filamu ya Afande Kubus?
Kwa kweli changamoto ni nyingi. Ukiangalia hapa wengi si tunafanya kazi. Kama awali vile tulikuwa tukianza interview tulikwambia. Hapa wengi si tunafanya kazi. Mara tuko, wengine hatupo. Ile saa ambapo hii mara mingi tunafanya in free time. Ushaona? Ambapo sasa tukikua sele tuko free time ndo tunaitana, tunafanya kazi. Saa zingine utakuwa ushapatia mtu paka script. Akuje, akapata simu ya dharuri. Ushaelewa? So ni kazi ya watu. Akapigwa simu, mtu fulani vipi? Nafaa uingie nini? Uingie kazi. Hiyo tayari ni changamoto moja, kwa maana ile script yake tayari ishakufa. Hakuna itabidi utafute mmoja kwa karibu tena muingize hapo hapo. Ambapo shoani challenge. Ambapo ujue usiku tayari ushamtrainisha huyo jamaa. Atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Alafu kesho yake ikifika time ya kufanya hiyo kitu hajakuja. Alafu sasa tena kwanza kuambia mtu maneno hii na hii na hii ashike kwa hapo kwa hapo, inakuwa ni nini? Inakuwa ni tatizo.
Kwanza kabisa wakati tukianza kufanya hii kitu, nikiwaambia watu kwa tutafanya kitu fulani kesho, watu kwanza hawakuichukulia ati ni kitu ya serious. Kwanza walichukulia ni kitu yani jokes tu. Wakati mimi nilikaa nikaumiza kichwa changu hiyo usiku, sikulala vizuri, nikaandika ile kitu mpaka ikaisha. Asubuhi nikaita watu location. Sasa changamoto ya kwanza ilikuwa hiyo, mimi naita watu location, watu walichelewa kufika location sababu watu kila mtu huko, sote tumekuja kwa ajili ya kazi za watu. Sasa mtu anatoka kazini pengine amechoka, kuna kupika, mtu pengine ameingia jikoni. Sasa watu wakachelewa kufika. Wakati mimi nilijitahidi siku hiyo nikaamka mapema, nikajitayarisha mapema. Sasa changamoto ya kwanza ni hiyo. Changamoto ya pili ndio hivyo, mtu umempatia script, unatarajia asubuhi aje location, lakini mtu hakufika ile location, alikuja mwenyewe pengine amechoka, sijui, lakini ile pengine mwenyewe amechoka akaamua wacha ajipumzishe, ndio ikawa hiyo. Sasa kwangu ikawa changamoto kubwa, kwa sababu inabidi nitafute tena mtu mwingine wa kumtia pale katika ile, sababu ni kitu tunataka tukitoe kwa haraka. Ibidi tena nitafute mtu sasa nimtie pale katika ile script ile ya fit pale. Sasa hiyo pia ni upande wa changamoto nyingine. Changamoto nyingine inakuwa ni location, yani mahali pa kufanya hizo vitu. Inakuwa huku tuko hatuko kwetu, hatuko free. Sasa inabidi kwanza tuende tukaanze kuomba tena mahali kwa watu, ndo kama hivyo mtu pengine atataka kipato fulani kutoka kwa nyinyi, na hivyo ndo mnaanza. Sasa inabidi mgaramike zaidi ili kufanya kile kitu.
Vitu vizuri viko njiani vinakuja inshallah. Na labda turudi kwako Bwana Gaucho, nikuulize labda mutugusie kidogo jambo gani hilo ambalo liko jikoni linapikwa, labda mutupatie hata kaharufu yani kidogo tusikie.
Naam, kusema la ukweli hapa sijakuja na karafuu wala mdalasini. Sasa hiyo harufu sijui itatoka wapi kusema la ukweli. Lakini mimi hupenda sana kufanya vitu vya surprise. Kama ile ya kwanza nilivyoifanya ilikuwa surprise, kwa sababu hata hao waliokuwa wana wenye sikuwaambia. Ndio hivyo, mmoja alikuja akafanya tu kuona mimi naandika, ndio akaishtukizia tu hapo. Lakini niliandika ile nikamaliza, ndio nikawa text sasa asubuhi mimi nataka muje tuje tufanyeni kitu.
Ndio.
Watu tunakuja kufanya nini? Nyinyi njooni tu. Umeshaona hivyo? Sasa mimi hupenda sana vitu, yani kufanya vitu kwa surprise, kwa kila kitu changu ninachokifanya. Hupenda sana kuwa msiri, alafu kile kitu baadaye nakifanya surprise.
Na kuongezea labda filamu ile nadhani ilikuwa fupi sana, na nasikia complaints nyingi kwa watu wanasema kwamba ile filamu ni nzuri lakini mbona fupi?
Naam. Naam. Kusema la kweli, ni kweli nimeona ni fupi, lakini itabidi wa kumradhi watu nuie radhi kwa kibamia kile.
Naam.
Najua wanapenda ndefu, lakini kwa
Kibamia tamu mwanangu.
sababu ya kibamia tulichokifanya kile, lakini ndio hivyo kibamia nacho, lakini kilikuwa kitamu, si ndio? Kimetumbuiza watu yani wamependa zaidi, ushaona.
Kibamia tamu bro.
Sasa pengine ingekuwa ndefu, pengine ingeharibika kule mwisho. Lakini nashukuru kwa mapokezi yake. Sasa tumejifunza kitu, yani kuwa saizi tutajitahidi kidogo tuwaletee vitu venye urefu kidogo.
Nadhani mmemsikia Bwana Gaucho ameelezea, muridhike na hicho kibamia, lakini mazuri mengine yanakuja ambayo mtaangalia yani mpaka mtachoka wenyewe, mtasema basi ama namna gani? Basi niwaulize swali lingine labda, tukianza na Bwana Afande Kubus, ni nani role model wako? Ni nani ambaye unamtazamia sana, unamwangalia na unasema mimi inshallah Nani niko na nia ya kuja kufanya kazi na mtu fulani ama nataka nifikie kiwango cha mtu fulani. Ni mtu gani labda unayemtazamia kwa sasa?
Role model wangu ni Bwana Mkojani. Mkojani nampenda sana vile yeye huingiza, ushaona?
Mimi nikianukia ilikuwa nikipenda sana kuangalia filamu za mzee marehemu, mzee wetu, mzee Majuto, Allah amrahamu huko aliko. Naam, na alikuwa akinifurahisha sana katika movie zake. Na kwa muda wa sasa hivi hupenda sana kumwangalia kama mwenzangu alivyosema AFANDE KUBUS Mkojani.
Naam, basi wapenzi mtazamaji, kama mlivyosikia hao ndo role model, na nisingependa kuwaeka sana, labda niwaulize tu wageni wetu wana yapi ya kuambia wapenzi watazamaji hapo mlipo, mnapotuambia, mnaambiaje mafans wetu, mnaambiaje ma viewers wenye wameangalia AFANDE KUBUS, mna yapi ya mwisho ya kuwaambia?
Tunawashukuru sana, hivi ndio nafikiri nawaambia. Hiyo ni jambo kubwa sana. Unajua Mwenyezi Mungu anasema kama huwezi kushukuru watu, hata pia yeye huwezi fanya nini? Huwezi kumshukuru rongo.
Naam, napenda kuambia watazamaji, nadhani mshaambiwa sana kuwa musubscribe. Hiyo inasaidia kitu chengine kikitoka kizuri, inasaidia kuwa wewe unakipata kwa haraka. Yaani simu yako inakuwa na umbea fulani, yani kitu kikitoka tu wewe ndo unakipata wa kwanza. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri ukiwa umesubscribe, kitu kikitoka tunakipata wewe wa kwanza, yani umbea unaopata wewe, yani wenyewe wanasema ubuyu. Mnaujua ubuyu? Kama huyu jamaa hapa.
Ubuyu. Ngoja Bwana Gaucho kitu gani?
Ubuyu.
Ubuyu naijua. Si ni mabuyu?
Allahu Akbar. Naam, basi mpenzi mtazamaji, stay tuned, our new movie will be dropped at the end of this month. Yeah man, big up sana.